Mimi naitwa Mama Tabita Bugari, mkurugenzi wa Sauti ya Mama Afrika. Ofisi yetu iko nyumba namba 24, barabara ya Chunya, mtaa wa Meta, kata ya Forest hapa jijini Mbeya. Lakini leo tumeona tuje tuwaone wakina mama wenzetu katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Tukaona leo ni vema tukatoa matendo ya huruma kwa wenzetu ambao usiseme mimi siwezi kwenda huku, huku ni kesho yako. Kwa hiyo lazima uone kwamba kuna umuhimu. Sasa katika maadhimisho haya sisi ndio tumeadhimisha leo Sauti ya Mama, lakini tukiwa pamoja tumeshirikiana na watu wa Twende Wote Foundation, ndio maana naona tuko asasi mbili na atazungumza, lakini tunashukuru kwamba vitu tulivyoleta vimegharimu shilingi 485,000. Tumeleta taulo za kike, tumeleta sabuni, tumeleta mafuta, tumeleta nguo za ndani, tumeleta miswaki, tumeleta na dawa za miswaki na nguo, kwamba inawezekana wenzetu wamo wengine wa rumande, unaweza ukakaa na nguo moja basi ingalau wabadilishe. Lakini pia katika nafasi tumewahi, kwa nini? Ili tuweze kusema hata neno, tusali na wenzetu pia, kuwapa faraja kwamba wasione kwamba wameadhibiwa, lakini wanapotoka wawe raia wema, kwa kuwa tunajua huku ndani magereza sio magereza ya kufungwa kama zamani. Sasa hivi ni chuo cha mafunzo. Kama ni chuo cha mafunzo, kuna vitu ambavyo wanavijifunza huko ndani kwamba hata kitoka hawezi kujitegemea. Kwa taasisi zingine ni kwamba zifanye hivyo, matendo ya huruma ni mazuri, lakini pia wale ambao watahitaji pia kutusaidia, labda watahitaji kwamba watusaidie, basi tunatoa mawasiliano yetu. Kuna simu yetu ambayo inapokea M-Pesa ambayo ni 0750 700 701. Hiyo inapokea moja kwa moja M-Pesa na itatoka jina la Sauti ya Mama Afrika. Lakini tunapokea vitu, nguo, sabuni, kama vitu tulivyovitaja hapa, vyote tunavipokea na sio kwamba tunaishia hapa. Hivi mwezi wa 4 tunaenda kata ya Utengule Usongwe kupeleka hivi hivi kwa wajane na yatima. Kwa hiyo watunge mkono tu. Mungu awabariki sana.
Okay, kwa jina naitwa Devule Mwambije, mimi ni mkurugenzi wa Twende Wote Foundation. Leo hii tumeungana na wenzetu wa Sauti ya Mama Afrika katika tukio hili la matendo ya huruma, na tumewakumbuka wenzetu wafungwa wanawake katika gereza la Ruanda Mbeya. Na hii yote ni kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani kwa mwaka 2024. Nikiwa kama mkurugenzi nawashukuru sana wenzangu kamati tendaji ya Twende Wote Foundation kwa kuratibu mambo haya ambayo tunayaona, lakini na wenzetu walio wafuasi wa Twende Wote Foundation, lakini pia Sauti ya Mama Afrika kama taasisi nao pia tunawashukuru kwa sababu tumeweza kushirikiana nao kupata vitu ambavyo tumevileta leo. Tumeleta nguo za ndani, tumeleta sabuni, tumeleta mafuta ya kupaka, tumeleta dawa za meno na miswaki, tumeleta taulo za kike, tumeleta pia nguo. Nawashukuru pia wadau wengine mbalimbali ambao waliposikia tangazo hili waliweza kujitoa kutoka sehemu mbalimbali.
Kwa majina naitwa E. Mwaisemba, niko upande wa gereza la wanawake, ni msaidizi wa mkuu wa gereza la wanawake. Kwanza awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wakina mama kukumbuka kufika katika mahali hapa. Ni wengi huwa mara nyingi wanaogopa kufika magerezani, lakini safari hii najua wakina mama wengi wameguswa ili siku ya maadhimisho ya mwanamke duniani. Pia niwashukuru kwa kuja kuwaletea sadaka. Hivi vitu ni vikubwa sana, na pale walipogusa kutoa pesa zao mfukoni kama alivyosema mwenyekiti kwamba vimegharimu ya shilingi 400,000, na kwa hiyo ni jambo la faraja sana. Tunashukuru, tumefarijika kwa sababu sisi tunavyowalea hawa wanawake wana mahitaji mengi na tunahitaji misaada. Isiwe mwanzo kama hivyo walivyofika kufikiria tu kwamba siku ya mwanamke ndio siku ya kuja kuwaona wanawake. Hata siku nyingine Mungu ikimpendeza wakiguswa, basi tunawakaribisha sana. Asanteni sana, karibu tena. Tunawashukuru kwa zawadi kubwa mloleta. Kwa kweli wasiogope, tunapokea madam tu wakifata taratibu kuja kuomba, wanapewa taratibu, wanaambiwa walete maombi ya barua. Tunakaribisha kwa sababu tuna mahitaji Ambayo sisi wenyewe peke yetu hatutaweza, ila tunahitaji nguvu kazi zingine za upande za uraiani kama hivi, tunahitaji misaada mingi kwa kweli.